Lakini mvua haikuja. Wamefanya hivyo zaidi ya mara tatu. Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alirudi kwa Mtume kumwambia, bwana, tumefanya vile ulivyotuelekeza na tumeswali, mvua haijadondoka pale. Akasema haiwezi kudondoka, kati yenu nyinyi kuna mmoja tukabaki hajasema jambo aliyomfanyia mwenzake. Mungu hawezi kupeleka rehema mahala ambapo watu wameandaa maandamano ya kufanyiana maudhi. Saidina Umar unamjua, akaja pale katishia upanga wake kwamba amefahamika mmoja katika sisi hapa hajasema jambo lililomuudhi na hajamwambia yule aliyomfanyia maudhi, lakini kwa sababu nimeelekezwa, asipofanya jambo hilo hivi sasa nitamtia upanga na atakufa hivyo. Yule alikuwa mpata hofu na ameogopa, akasimama akamshika mwenzake ambaye hajamwambia hoja, akasema, bwana huyu mpenzi wangu, mimi nilikuwa mshenga wa kumfanyia harusi ya ndoa yake. Baada ya hapo mimi nimefanya vibaya, kabla ndoa yake mimi nimemfanya mke yule mwanamke kabla yeye hajamuoa. Naomba radhi sana, anisamehe kwamba jambo nililofanya baya. Mimi nilikuwa ndio baba wa kumfanyia posa la huyu na nikamfanya mke kabla hajampata. Naomba radhi. Yule akalazimishwa tamka sasa hivi kama unamsamehe. Akatamka pale pale kwamba nimekusamehe na sina neno lolote mimi na wewe. Kabla ya kufuta mikono watu kumshukuru Mwenyezi Mungu, mvua ilikuja. Watu wakaloa na watu wakaendelea, watu wakarudi salama. Sasa nadhani utaratibu ambao huu tumeanzisha ni mzuri. Hatuwezi kufikia nafasi hiyo, lakini mimi kwa niaba ya wasemaji wenzangu hapa nasema hivi, dawa ya kila kitu ni dua, na dawa ya dua ni watu wanaopendana. Kupendana maana yake ni kuacha maasi. Tukiendelea kufanya mabaya alafu tunamuomba Mungu, tutakuja kumvunjia heshima kwamba Mungu hata ukimuomba hajibu. La, kasema kabla hujaniomba muwe mnafanya yale yaliyoamrishwa na mitume wake. Kama hivi tunaswali sana, tunakwenda hija sana, tunafunga Ramadhani sana, lakini majungu sisi tunasengenyana sana, watoto na baba zao, baba na wake zao, mama na mumewe, majirani. Hapa tulipokaa hivi kila mtu ana watu wake, labda wawili au mmoja anayempenda, lakini walio wengi hatupendani. Namna hiyo Mungu hawezi kukubali. Sasa huu ni mwanzo tu, tumeanza kujifundisha kwamba wenzetu hapa kamati yetu wameanzisha hivi, lakini sio tunategemea kufanya Whippers peke yake, iwe kila kijiji, kila mtaa, lakini dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mvua ni muhimu. Unavaa shuka moja, unavaa na mtando mmoja, kama vile tunafanya mambo ya hija kule. Tunaswali polini, tunaelekea kibla, na wakati wa kusoma hutuba, yule anayesoma hutuba aelekee kibla hivi hivi. Katika hutuba ya pili ageuke aangalie huku kusini. Zile shuka tubadilishe, chini sasa tuvae tufunge juu. Na ile shuka uliyoivaa kama Mmasai sasa itoke upande wa kulia uiweke mkono wa kushoto. Halafu dua isomwe kama ile iliyosomwa hapa, mvua tunaweza tukaipata mara moja. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi waja wako, watumwa wako, mawalii, tunawafuata na wote waliokuwa maimamu wale waliopita, tunakuomba utukubalie dua yetu. Mwenyezi Mungu jalie tupate mvua mzuri, mvua yenye neema, mvua yenye busara, tupate watoto wazuri, mimba zitoke sawasawa, wagonjwa wetu wapone salama. Serikali yetu ya huruma itupendelee sisi kutufanyia kila lema, na kila mtoto atii baba za babake, na kila mke afuate amri ya mumewe, na kila mwanamume amhurumie mkewe. Allahumma sahil lana mimma nuridu wa najina mimma nakhaf. Allahumma arina al-haqqa al-haqqa warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina batila batila warzuqna ijtinaba. Shahr ba'ida khair qarib. Shahr ba'ida khair qarib. Shahr ba'ida bi khair qarib. Sallallahu alayhi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sema ni Sheikh Mudhir mkoani, lakini naomba nirekebishe taarifa yangu. Yeye ndiye shekhe wa mkoa huu wetu wa Pwani, ndiye shekhe mkuu wa mkoa wetu wa Pwani. Kwa hiyo si shekhe wa mkoani, na inshallah nafikiri imefahamika vizuri hiyo inshallah. Kwa hiyo tunamshukuru sana shekhe wetu, mwalimu wetu Shekhe wa mkoa wetu wa Pwani Sheikh Mudhir kwa hotuba yake iliyokuwa ni hotuba iliyojaa mengi yenye kujenga na vile vile na aliyofunga nayo hotuba hiyo dua ambayo amekuwa ni mwenye kutuombea. Sasa hivi